Mambo of course ni mzima. Sasa msanii Harmonize ameonekana kuja kitofauti, anataka kuwashauri na amewashauri tayari wasanii wa Bongo kwamba waendelee kujituma na kufanya vizuri. Harmonize amefunguka na kusema kuwa muziki wa Afrika Mashariki kutokuwa mkubwa kwa nchi ya Nigeria, ambapo kwa mujibu wake amesema amekuwa Nigeria kwa takribani wiki mbili na amekutana na nyimbo mbili tu kutoka Afrika Mashariki, nyimbo ambayo anajikosha na sere ya Orakila aliyoshirikiana na Zuchu, na katika wimbo huu amedai kuwa unasikilizwa vesi moja tu. Konde ameenda mbele zaidi na kusema anashangaa kuona wasanii wa Afrika Mashariki wanajidanganya ni wasanii wakubwa Afrika ikiwa sio kweli, na mwisho kumaliziana kwa kusemana na nafasi ya kuwa mkubwa Afrika bado ipo, wasanii waamke wafanye kazi, huenda wakawa wao. Hayo ni maneno ya msanii Harmonize baada ya kuposti katika Insta story yake na kuandika ujumbe huo ambao amewataka wasanii waendelee kujituma kwa sababu huko mbele hususan Nigeria nyimbo bado hazisikilizwi. Sasa mdau mmoja ameamua kumshauri Harmonize, ameanza kusema hivi: muziki ukiacha kuwa sanaa ni ajira, ukiacha kuwa ajira ni sehemu ya uwekezaji mkubwa, na kila mwekezaji huwa anawekeza ili mwisho apate faida. Na hisi pia lengo la lebo ya Konde Gang ni kuwekeza na sio tu kusaidia wengine, maana ingekuwa kituo cha misaada basi angesaidia wasanii wote Tanzania, ila kuweka utaratibu wa lebo kuna mikataba pale. Sasa niko ila naona busara kubwa inaweza kutokea kwa kijana wetu na watu wanapaswa kujua hilo, ukiachana na ushabiki wa kinazi. Msanii anapotoa wimbo huwa analenga kuuza bidhaa yake kwa ukubwa, na sehemu za kuizuia huo muziki, kuuzia huo muziki ndio hizi YouTube, Boomplay, Spotify, Audiomack, Tune, na sio komenti za mashabiki za kusifia au kukandia. Sasa narudi kwenye mada, msanii kama Harmonize anatoa wimbo kwa producer wa audio, kuna malipo, anaenda kushuti video analipa, anapandisha YouTube, miezi inapita, viewers wanakuwa milioni 2.6 sawa na shilingi 2,600,000 za Bongo. Boomplay anapata 500,000, Audiomack 700,000, iTunes alafu 50, ukijumlisha kapata milioni 5, huku wimbo ukiwa na gharama ya milioni 10. Hapa kuna hasara ya milioni 5 ambapo anaweza kurudisha 500,000 kwenye show akabaki na hasara ya milioni 4.5. Kumbuka msanii huyo ametoa nyimbo zaidi ya 20 kwa haraka zinazofanana. Mwisho wa siku anaendelea kutoa zingine kwa haraka ile ile ndani. Kijana anafilisika taratibu, ila hawezi kukuambia kwamba jamani nafilisika. Ikumbukwe hapo wasanii wake pia wanazalisha hasara pia na show hawana. Unaamua kwenda Nigeria? Huyo ni mdau amemshauri Harmonize na anaendelea kumshauri zaidi kwamba anapata hasara, lakini yeye bado anaendelea tena kwenda huko Nigeria, sijui anaenda kufanyaje wakati ana hasara nyingi zinazomfanya ashindwe kwenda mbele, lakini yeye anafanya vitu kwa kutaka sifa sijui nini nini na mambo mengine mengi mengi. Hayo ni maneno ya mdau. Ameendelea kumwambia hivi, unaamua kwenda Nigeria because Diamond kaenda Saudi, unapoteza pesa huku Zuchu ana show da live, kijana wako upo naye Nigeria bila sababu za msingi. Kisha kaweka vimoji vya kucheka, kaendelea, ikumbukwe Sara anadai talaka yake na anasema anataka wagawane mali na pesa walizochuma wakiwa pamoja. Hapo ndiyo tatizo kubwa lipo, endapo utajiroga kutoa talaka.
Najaribu kusema haya just because nampenda sana HARMONIZE, nafanya kumkumbusha aangalie watu wanaomzunguka kweli wanamtakia mafanikio au wanachuma tu tumbo, wanajaza tu tumbo lao. Amemuuliza HARMONIZE, akaendelea kusema maana mtu anatumia tumbo hawezi kukwambia ukweli, yeye mradi tumbo lake liende. Samahani kwa mashabiki wa Konde Gang. Fuatilia mauzo ya lebo, mtoe ushauri. Mnaweza kuona kijana leo ana trendi, kumbe anapotea. Akamalizia by mdau. Hayo ni maneno ya mdau ya kumshauri mzee mzima HARMONIZE. Tumsubiri HARMONIZE kama atajibu lolote ama atayapokea hayo maneno au ushauri kutoka kwa mdau.